Get the best live interviews, all politics analysis and entertainment news all over East Africa and beyond. And beyond. This is KG Chipande Show.
Zaidi ya watu 1700 wameripotiwa kuuliwa katika vita vinavyoendelea kati ya Iran, Israel na washirika wao, huku mashambulizi ya anga na makombora yakiripotiwa katika nchi kadhaa za Mashariki ya Kati. Taarifa za serikali na maafisa wa usalama zinaonyesha vifo vingi vimetokea nchini Iran na Lebanon, wakati mashambulizi pia yameripotiwa Kuwait, Bahrain na Umoja wa Falme za Kiarabu UAE. Kwa mujibu wa balozi ya Iran katika Umoja wa Mataifa, zaidi ya raia 1300 wameuawa tangu mashambulizi ya pamoja ya Marekani na Israeli dhidi ya maeneo mbalimbali nchini humo kuanza mwisho wa Februari. Nchini Lebanon, wizara ya afya imesema takriban watu 394 wameuliwa katika mashambulizi ya anga ya Israeli, wakiwemo watoto 83 na wanawake 42. Kwa upande wa Israel, mamlaka zimeripoti vifo 10 tangu Iran ianze mashambulizi ya makombora dhidi ya nchi hiyo. So ladies and gentlemen, huno ndo ujumbe ambao umenifikisha ama umefika hapa kwa studio zetu za KG Chipande, ambapo tumeona tuziangazie vile ambavyo nchi hizi mbili ya Lebanon pamoja na nchi ya Iran vile ambavyo imeendelea kuumia na bado inaendelea kuumia baada ya kwamba hivi vita vinaweza kuendelea kati ya Israeli na Mwirani, ambapo wote wawili wanampiga huyu Mwirani, kati ya Israeli na Mwamerika ambao wote wawili wanampiga huyu Mwirani. Huko UAE, wizara ya ulinzi imesema watu wanne wameuawa kutokana na mashambulizi ya makombora yaliyoandaliwa kurushwa kutoka Iran. Nchini Bahrain, wizara ya mambo ya ndani imeripoti kuwa mfanyakazi mmoja aliuawa baada ya mabaki ya kombora kuangukia katika eneo la viwanda wanavyofanya kazi. Pamoja na takwimu zote hizi, ni vigumu sana hapa kutaarifu ama kueleza ukweli uko wapi na uongo uko wapi, kwa sababu mpaka sasa kuna sehemu tofauti tofauti ambavyo hazijaelezewa kiuwazi kabisa, kwa sababu makombora yanayopigwa nchi fulani au makombora yanayopigwa sehemu fulani, zile nchi ambazo zinapiga yale makombora kwa sasa zinakemea na kusema kwamba sio hao waliopiga yale makombora. Mfano mzuri ni yale makombora ambayo yaliweza kupigwa nchini Iran kule, ambayo yaliua takriban watoto 170 ambao walikuwa wako shuleni pale. Iran walithibitisha kwamba kombora lile limetoka Israel ama makombora yale ni yale makombora ya Israel na Mwamerika ambao wameyapiga ndani ya jiji kuu la Iran, lakini Mwamerika akasimama kupitia rais wake Donald Trump na kusema kwamba kabisa hao sio waliopiga yale makombora na waliopiga makombora yale ni wa Iran wenyewe. So Mwamerika anataka kuaminisha dunia ya kwamba Iran inajipiga makombora yenyewe kufikia sasa, japo haipigwi makombora na nchi yoyote ile ambayo ilijitokeza. Na ifahamike tu hapa jamaa ya kwamba huyu rais wa Iran aliweza kusimama siku mbili sasa, ambao ilikuwa ni tarehe 7 ile, ambao aliweza kutangazia dunia na kusema kwamba wataacha na kusitisha kabisa kupiga nchi jirani zake, hawatowapiga tena kabisa. Lakini mwisho wa siku, punde tu alipomaliza kuongea hilo, kulisikika mlio mkubwa sana ndani ya UAE pale airport yao, ambao ilipigwa na kombora zito zaidi, ambao iliwabidi na kuwalazimu kufunga anga zao kwa mara nyingine tena ya pili, baada ya kwamba walikuwa wameanza kufungua anga zao na kuruhusu ndege kupaa juu na kuteremka pale airport ya Abu Dhabi ama airport ndani ya UAE. So tumeona hivi vita ni vita vikubwa na ni vita ambavyo havijulikani vitaishia lini, ambapo kwa sasa nchi ya Iran nayo pia vilevile imesema imejihami na haiko tayari kabisa kamwe kusalimu amri ya Mwamerika ambao anahitaji Iran.
Iweze kusalimu amri, na mpaka sasa tayari wameweza kuchagua kiongozi wao, na jeshi kuu lile ambalo linapambana na hivi vita ndani ya Iran limekamilisha maudhui yake na kutangazia dunia kwamba wako tayari kusikiliza yule ambaye atakuwa ndio kiongozi wao mpya na kufuata sheria zao. Sasa nikwambie, kiongozi aliyeweza kuchaguliwa ni kiongozi ambaye ni mtoto wa yule ambaye alikuwa kiongozi ambaye aliuliwa kwenye hivi vita. Nataka nikuulize wewe kama wewe na akili yako kama wewe, vile ambavyo unanitazama sasa, unahisi ya kwamba huyu mtoto ambaye babake aliuliwa kwenye vita itakuwa rahisi kwake kusimamisha vita, wakati yajua vita hivi hivi ndivyo vilivyomfanya mpaka baba yake akatoka kwenye uhai? Na ikumbukwe pia ni mtoto ama ni mtu ambaye amechaguliwa kama kiongozi ambaye Waamerika hawampendi na hawamtaki na hawako tayari yeye aweze kuwa kiongozi wa Iran. Na Mwamerika amesema kwa sababu hakuhusishwa kuchagua kiongozi ndani ya Iran, basi atahakikisha kwamba amefanya juu chini mpaka huyu kiongozi ambaye amechaguliwa sasa pia yeye amwangushe. So kwa ufupi hapa Mwamerika pia anataka kumuua huyu kiongozi ambaye ni mtoto wa yule ambaye alikuwa ni kiongozi waliomuua tayari, kisa na maana ya kwamba hawakuhusishwa kwenye uchaguzi wa huyu kiongozi. Kikweli kabisa ni jambo la kuchekesha na ni jambo la kustaajabisha na ni jambo ambalo haliko sawa kabisa tukiangalia wewe mwenyewe, kwa sababu kwa njia moja ama nyingine mmetulia kiongozi wetu, tumechagua kiongozi mwingine, tumemleta huyu ndio kiongozi wetu, alafu mwisho wa siku mnasema kwamba lazima pia muingie kati kwenye komiti yetu ya kuchagua kiongozi, wakati nyinyi mna nchi yenu na sisi tuna nchi yetu. Unajua, there's sometime that you are thinking of these things then you are like kwa nini nchi fulani iingilie nchi fulani? Kwa nini masuala yetu yaingiliwe na nchi nyingine ambayo haiwahusu? Kikweli kabisa saa hii hizi nchi zimeharibika. Ikiangaliwa sasa, Muiran naye pia vile vile amekasirika, ameona hapa liwe litakalokuwa ni kambe kama hakutokuwa na maelewano, hivyo basi sisi acha tushambulie na wale washambulie. Na Mwamerika naye pia vile vile ameamua kutumia pesa zake nyingi sana ili mradi aweze kumshambulia Muiran. Sasa Muiran ni mmoja tu peke yake mpaka sasa, lakini ikizingatiwa Muisrael na Mwamerika wameweza kuungana na kushikana na kutumia nguvu moja ili mradi kumchapa huyu Muiran. Na isitoshe tu Muisrael na pia vile vile amejitokeza hadharani, ambao alionekana akimpiga Mlebanon hadharani pia vile vile na kutangaza ya kwamba amerusha mabomu yake Lebanon. Kwa sasa taarifa ambazo zinatufikia tarehe 9 ya leo, tunaambiwa usiku wa kuamkia leo mabomu yasiyopungua matano ama milio ambayo ilisikika ndani ya jiji la Doha, Qatar, ambayo haipungui 5 iliweza iliaminika kwamba imetoka Iran, lakini hakuna ushuhuda kamili ya kwamba mabomu haya yameweza kutoka Iran. Kisa na maana, yule rais wa Iran alitangaza na kusema kwamba kamwe kabisa hatopiga majirani zake. So bado tunaendelea na tafiti na tunasubiria official statement na information kutoka serikali ya Qatar vile itakavyosema endapo mabomu haya yametoka wapi. Kama pale awali kila wakitangaza kwamba kuna mabomu ambayo yametenguliwa juu ya anga, huwa wanasema kwamba ni missiles kutoka sehemu gani ama ni ya ndege zisizokuwa na rubani ambazo zimerushwa kutoka sehemu gani. Mpaka sasa hawajasema, japo wamesema kwamba tumezuia mabomu ambayo ni matano kwenye anga usiku wa kuamkia leo Jumatatu. Hasa bado tusubirie tuweze kusikia, lakini kiukweli kabisa hali ni tete na sio kuzuri kamwe kabisa.